أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani lakini unatokea taasisi gani ndugu mgeni rasmi?
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa ni Azhan Ibrahim Sheikh Mohamed, natokea kampuni na foundation kwanza ya Usangu Foundation na vile vile kampuni za Usangu Logistics na On Africa Construction, na kwenye tasnia ya madrasa natokea Madrasatul Iman pia nawakilisha.
Leo ulikuwepo kwenye mkusanyiko kama ndugu mgeni rasmi, washiriki takriban ya 20 mkuwepo hapa, lakini tumeweza kusikia washiriki wengine ambao walifanya kisomo ama walisoma siku zilizopita. Mwitikio wa Waislamu ambao wametokeza sehemu mbalimbali Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuhudhuria siku hii ya leo umeuonaje? Lakini pia mashindano haya yanamaanisha nini kwenu nyinyi Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi, kwanza mahudhurio yamekuwa nadhani ni mazuri na kuna mwitikio mkubwa katika jamii na ni jambo la kumshukuru Allah, lakini pia kuwapongeza Waislamu kwa kuwa na umoja pale tunapoalikana mambo ya kheri kuhudhuria, kwani sehemu nyingi za anasa zinajaa watu. Kwa pale ambapo sehemu za kheri tukialikana tukahudhuria ni jambo la maana zaidi. Lakini vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'an ilishuka ndani yake. Hivyo sisi kama Waislamu kuihuisha Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajibu wetu. Kwa hiyo tunafarijika kupata kuona vijana wadogo, mashaallah, Allahumma barik, Allah bariki na awazidishie wao na wazazi wao na walimu wao. Kuona vijana wadogo kama wao wanaweza kuhifadhi Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah afikishe, awajalie waweze kuielewa na waweze kuifanyia kazi. Tunawashukuru waandalizi katika hilo.
Tunaambiwa al-ilmu fi sighar kanakshi kalhajar, elimu utotoni sana kwa kanakshi katika jiwe. Vijana wengi waliosoma siku ya leo walikuwa ni watoto wadogo. Mmewapa sadaka ya chochote kitu ili muweze kuwapa motisha. Unahisi taifa letu linaelekea wapi hasa katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na elimu ya akhira na elimu ya dunia?
Mashaallah, katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla ukizungumzia walivyouliza, mashaallah, kwanza tukianza hata kwenye elimu ya secular, kwa serikali yetu imeweza kutupa elimu kwa mapana zaidi, vitongoji karibia vyote, kata karibia zote, mikoa yote elimu inapatikana. Lakini ukija kwenye elimu ya dini pia, vijana kama uzungumzia ni wadogo, ni wengi ambao wamesoma, Allah awabariki. Lakini je, umeuliza kwamba tunaelekea wapi? Na mashaallah au itikio koje? Mashaallah, ukiangalia wiki iliyopita kulikuwa tuna mashindano ya Qur'an katika uwanja wa Taifa, na mashaallah uwanja mzima umejaa. Lakini vile vile mashindano mbalimbali yameendelea mwezi mzima huu, siku mbalimbali. Hii kuonesha kwamba kama jamii, kama nchi tunaenda mbali, tunaenda mbele, na kuona vijana wadogo wanahifadhi na wanasoma, hiyo ndio dalili nzuri ya kesho ya Tanzania na kesho ya Waislamu na kesho ya umma wa Tanzania kwa ujumla. Kama tulivyozungumza awali kwamba dini yetu inazungumzia amani, kudumisha amani, lakini ile amani haitopatikana bila kuwa na uelevu, na uelevu unapatikana kwa elimu, kufuta ujinga, si ndio? Kwa tunashukuru Allah kwamba vijana wengi wanasoma na wazazi wengi wanasomea wanafunzi wao, watoto wao, na walimu wanajituma. Kwa hiyo katika hayo ndio tupongeze, tumshukuru Allah, tumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu kudumisha na amani.
Na la mwisho, kauli yako kwa wadau mbalimbali ambao pengine Allah amewabariki chochote katika kuhakikisha wanakiendeleza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wallahi ningeweza kusema kwamba mashallah nchi yetu kwa Tanzania ina watu wengi ambao ni wepesi katika kutoa na wako front, na hata leo wengi wamefanya zaidi na hawaonekani hapa.
Ndio.
Mimi niko mbele ya kamera, lakini kuna wengi ambao hawapo mbele ya kamera na wamefanya makubwa zaidi, pengine zaidi yangu pia. Na natoa wito tu kwa wengine pia, nikiwemo mwenyewe, kwa siku zingine, siku zijazo tusichoke. Ni wajibu wetu, si kwamba tunapoteza, bali tunawekeza kwa elimu ya kesho. Kama tunaofahamu katika sunna ya Uislamu, tutakapofariki tukifa, yanabakia mambo matatu, na ikiwemo sadaqatul jaria, sadaka endelevu, elimu mutafawi, elimu ya manufaa, na pia waladun salih yad'u lahu, maana yake mtoto mwema na kumwombea dua.
Ndio. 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 Swale.
Sasa haya yote matatu yanapatikana kwenye jambo kama la leo ambalo linafanyika, kwamba ndani yake una sadaka endelevu, Ndani yake kuna elimu yenye manufaa, ndani yake kuna vijana ambao watakuwa wema, ambao watakuwa kutuombea dua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amali kama hii ni jambo ambalo ni uwekezaji wa kesho.
Tuombe sahihi.
Kwa natoa wito kwa Waislamu wenzangu wote, wa Tanzania wote kwa ujumla, tuweze kushirikiana na mambo kama haya, kwa sababu yanajenga jamii, sio Uislamu peke yake, bali jamii kwa ujumla. Ndio, jazakallahu khair.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Swabri Mwalimu Abbas. Kwa ushindi niliopata leo najisikia vizuri, na ninawashauri watoto wengine ambao hawashiriki au wameshiriki ambao hawajashinda, nitawaambia wajitahidi, wasikate tamaa, watafika hapa nilipofika mimi.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.